Uhali gani mwanamichezo mwenzangu popote ulipo, karibu tena kwenye Sports Recap ya FGA TV. Karibu tuweze kuyajadili yale yote ya kimichezo ambayo tumekuandalia katika siku nzuri ya leo, siku ya Alhamisi ya Novemba 14 mwaka 2024. Mimi ni Kiepa Benedicto, mwenzangu ni Mohamed Kisebengo Mogado. Kama ilivyo ada, yapo mengi tumekuandalia katika siku ya leo. Machache kati ya mengi ambayo tumekuandalia katika siku ya leo, tutakwenda kuangazia wakati ligi ya NBC Tanzania Bara imekwenda mapumziko, tutakwenda kutizama namna ambavyo ushindani na ubora ulivyo wa ligi yetu mpaka sasa. Lakini pia wapo nyota ambao wamepoteza ubora au kushuka viwango. Tutakwenda kujadili hapa nini sababu kubwa inayopelekea nyota hao kuweza kupoteza ubora au kushuka viwango. Lakini kwingineko huko kimataifa, tutaweza kwenda kutizama ndani ya klabu ya Manchester City. Wamekuwa na matokeo mabaya hivi karibuni. Nini kinasababisha au ndio mwisho wa utawala wa Pep Guardiola? Tutakwenda kujadili hapa na majawabu yote utayapata ndani ya Sports Recap ya FGA TV. Kama ambavyo nimekujuza hapo awali, yako mengi sana ambayo tumekuandalia katika siku hii ya leo, na miongoni mwa taarifa ambazo tunataka uweze kuzifahamu ni namna ambavyo ligi yetu imekuwa na ushindani kiasi gani katika msimu huu wa 2024 2025. Bwana, tunafahamu ligi yetu NBC imekwenda mapumziko kupisha michezo ya AFCON 2025 ambayo itafanyika pale Morocco. Ukiangalia msimamo jinsi ulivyo, japo kuna matabaka kutoka at least nafasi ya kwanza mpaka nafasi ya tano hivi na nafasi ya sita, ya saba mpaka nafasi ya mwisho, unaona kuna matabaka hivi, lakini watu hawajaachana point nyingi sana. Hii inaweza kutoa taswira ya maendeleo au kukua kwa ligi yetu NBC Tanzania Bara.
Kwenye swala la kukua Kiepo, hatuwezi kukataa kwamba ligi yetu haikui.
Yes.
Ligi yetu inakuwa, maana unajua ukuaji ni, tunasema ukuaji ni subjective. Ni kitu ambacho kila mmoja anakitafsiri kwa yeye mwenyewe anavyoona.
Yeah, of course. Kwa anavyoona yeye binafsi.
Lakini tukija kuangalia kwenye engo nyingi, kwenye upande wa uwekezaji ligi yetu imekuwa, na kwenye upande wa quality za wachezaji hapa nikimaanisha kwa wachezaji wa kigeni, kwa wachezaji wazawa, ubora umeongezeka.
Yes, ubora ule mkubwa.
Lakini pia ukija sasa kwenye upande pia wa vilabu kwa ujumla, hata vile vilabu vya daraja la kati this time around mpaka dakika hii tunavyoona, vipo ambavyo tunasema vimejitutumua kweli kweli.
Yes. Yes, vimevimba kweli kweli.
Utazungumzia Singida Black Stars, utazungumzia Fountain Gate, lakini pia ukija kuangalia hata Dodoma Jiji nao si haba, hivyo hivyo wanasogea. So ni ligi ambayo imekuwa ina vitu vingi mpaka sasa hivi. Tukianza kuangalia engo moja moja, kwenye upande wa performance za wachezaji, kumekuwa kuna wachezaji ambao wamekuwa na viwango bora sana mpaka sasa hivi kwa msimu huu pia.
Kwa msimu huu tena wengine wanatokea kwenye hizi timu za madaraja ya kati ya.
Timu za na Kiepo nikwambie kitu, yani kwa sasa hivi wakisema watafute MVP wa msimu, yani pap, kwa mfano ligi ndio imeisha sasa hivi atafute MVP wa msimu, nina uhakika hatotokea Simba, hatotokea Yanga.
Ligi imesimama. Yeah.
Yani either Azam au vilabu vingine vilivyobakia, lakini sio Simba sio Yanga, kwa sababu ukija kuangalia kwenye hivi vilabu vikubwa viwili Simba na Yanga, hakuna yule mchezaji ambaye ameonyesha wow performance. Yes, kwa Simba utamzungumzia Jean Charles Ahoua, namba zake kwenye ligi ya sasa hizo ni numbers tu, lakini kila anachokitoa uwanjani pia ukija kulinganisha na wachezaji wa timu nyingine, so unaweza kukuta ni kwamba unamtafuta katikati ya wachezaji wengi sana.
Lakini Simba yupo. Ambaye ndo top contributor kwenye ligi. Yeah.
Na kitu kizuri pia nilichokipenda mpaka dakika hii ni the way ambavyo wachezaji wazao wamekiwasha sana.
Yes, yeah.
Yeah, unaweza kumzungumzia mtu kama Kihimbwa, alikuwa ana kiwango bora mpaka sasa hivi.
Yes.
Sijui utamzungumzia goalkeeper wa Tanzania Prison pia naye amekuwa na kiwango bora japokuwa na mistake ndogo ndogo Musambisa.
Musa Mbisa.
So kuna wachezaji wengi na Selemani Mwalimu utawazungumza, sijui kina Edgar William, wachezaji wengi sana ambao wamekuwa na kiwango bora. Changamoto moja mimi kwenye ligi yetu mpaka dakika hii bado itabaki kuwa kwa waamuzi.
Yeah.
Yeah, unajua unaposema una ligi bora, yes, yani hakuna siku tatizo la waamuzi litaisha duniani.
Duniani kote.
Yani juzi tumeona hapo kuna waamuzi EPL, kuna statement wametoa, lakini bado kuna incidents inaangaliwa ile ya Jadon Sancho alichezewa, nafikiri ilikuwa ni tackling dhidi ya Trent Alexander-Arnold, bado inafuatiliwa. Kwa hiyo lolote pia linaweza likatokea kwa waamuzi. So Unaweza kuona waamuzi wa wenzetu kule wana VAR, wana teknolojia nyingi za kuwasaidia, lakini bado makosa yanaendelea kuwepo.
Mm. Lakini bado still kuna msuguano.
So, kwa nini kwetu sisi watu huwa wanapigia sana makelele waamuzi?
Mm.
Yes, kuna yale makelele ya mashabiki utayaelewa kwa sababu tu ni shabiki, hawezi kukubali. Yani shabiki timu yake yani timu A ikipata penalti dhidi ya timu B, shabiki wa timu B yani hawezi kukubali, yani atatafuta tu namna.
Timu B hawezi kufurahi hata kama iti ilikuwa clear.
Ni wachache sana ambao wanaelewa football watakubali, lakini kuna baadhi ya maamuzi ya waamuzi wetu huwa yanafikirisha sana.
Eh. Mm.
Yani unaona mwamuzi yupo kwenye eneo sahihi, ameliona tukio vizuri kabisa, lakini kwenye kutoa maamuzi ndo pale mtu anashika kichwa kwamba kweli mwamuzi kitu alichokifanya ni sahihi.
Mm. Mm. Mm.
So sehemu ndogo tu kama hiyo waamuzi wetu nafikiri wakiboresha, kwa sababu mimi naamini kama tungekuwa tuna waamuzi wengi wanaofanya vizuri, tusingekuwa tunamuona Arajiga peke yake anasimama mara nyingi.
Mm. Mm.
Yani watu wale Frank Kira, Frank Komba, wakiitwaga kule unaweza kumuona anavyoitwa, sijui kina Arajiga.
Tajwa au Franki Mkono. Mm.
So inamaanisha pia hata kwa waamuzi wetu pia kuna namna ambavyo inabidi waboreshe viwango vyao, kina Elisasi, kina Kayoko utawazungumza, sijui wengi sana, kina Nasoro Mwinchui, inabidi kidogo viwango vyao wavi improve pia ili tuweze kuwa na ligi bora.
Mm.
Tukija pia kuangalia kwingine kwenye upande wa uwekezaji, yes, this time kadri miaka inavyozidi kwenda, nafikiri pia biashara ya mpira inazidi kuwa kubwa.
Watu wameinvest. Mm.
Bado yani mimi naamini watu wanaona kama kuna pahala tumefika, lakini bado biashara ya mpira ni kubwa zaidi ya hii ambayo tunaiona.
Okay.
Na hapa tunavyojisifia tumefika, lakini ukija kuangalia bado pia kuna mapungufu mengi sana kwenye vilabu vingi.
Lakini hapo hapo kuna rafiki yangu mmoja yuko Mbeya, yeye anavifuatilia vilabu ambavyo viko Mbeya, sitaki kuvitaja. Amesema anashangazwa sana na baadhi ya moja ya klabu ambazo zinatokea Mbeya. Mbeya zinapatikana Tanzania Prison pamoja na Ken Gold.
Ken Gold, yeah.
Anasema kuna timu wanaenda mazoezini, unakuta hata maji upatikanaji wake wanatumia maji ya bomba kwenye ndoo. Hadi unapata kujiuliza, iko ligi kuu hiyo?
Iko ligi kuu.
Iko ligi kuu sio mwaka huu kwenye timu zile 16 ipo ligi kuu.
Mwaka huu 20.
Wanafanya mazoezi na maji yapo kwenye ndoo, wachezaji wanagawana kwenye kikombe. Hii inaweza kuathiri moja kwa moja hata performance ya wachezaji.
Sasa shida kwenye football yetu ya Afrika pia, ambayo hata Tanzania huenda ikawa kunywa maji kwenye ndoo ni masharti za kamati ya ufundi ya nje ya uwanja.
Mm.
Unajua kepo kwenye football yetu vitu vingi, yaani mimi sometimes kuna okay, unaingia mlango sio sahihi kwa sababu gani?
Eh, kwa sababu gani?
Yaani kuna baadhi ya vitu makosa kuna klabu inafanya alafu unafikiria, yani kwa ukubwa wa klabu na aina ya kosa lililolifanya, unasema kama kuna adhabu nyingine TFF inabidi waongeze kwa kweli.
Eh, mm,
Yaani unapitaje mlango sio sahihi?
sasa hii.
Kwa sababu gani? Kama umeenda training ground vizuri, unaamini wachezaji wako, unaamini benchi lako la ufundi, sijui utasikia kuna mwingine, yani kuna baadhi ya scenarios hizi hasa hasa za kuhusisha imani ya kishirikina nikizionaga kwenye football yetu mwaka huu 2024 tunaenda sijui 25, unajiuliza yani huko tulishatoka.
Mm, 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 mm.
Yani hiyo ilibidi iwe ni miaka huko ya giza. Wachezaji wa zamani wanakuambia washalala sana makaburini, washafanya vitu vingi miaka hiyo huko.
Yeah, yes.
Lakini sasa hivi mpira unaonekana. Yani anayejua anajua tu.
Mm,
Watu wanaona, asiyejua pia watu wanaona. So mimi naamini hata hiyo pia huenda ikawa ni kweli iko hivyo kwa sababu moja.
mm,
Unajua hivi vilabu ni bidhaa na ni bidhaa ambazo zinabidi ziuzike.
eh, mm,
Na mwekezaji yoyote ili aje kwenye klabu yako aweze kuweka pesa, kama hauna popularity, yani kama huna matokeo mazuri, kama huna jina kubwa, basi inabidi uwe na kitu kingine kizuri cha kumshawishi.
mm, mm. Hauna matokeo mazuri. Mm, mm,
Labda mfumo wenu wa kibiashara umekaa vizuri, utamfanyiaje matangazo. Ndio maana kwa mfano labda vilabu vya Simba na Yanga havitopata tabu ya kupata wadhamini, kwa sababu tayari leo brand yao washaitengeneza, yani ile brand tayari inauzika sokoni.
yeah.
Si ndio?
Lakini hapo hapo timu inacheza ligi kuu Tanzania bara ni hadhi kubwa kwetu sisi kwa namna ambavyo ligi yetu imekuwa nafasi ya sita hapa barani Afrika. Inakuwaje klabu inakosa hata mdhamini wa maji? Yaani unajua haijengi picha nzuri. Au tuseme sasa hiyo timu haina staff, mtu ambaye ataact kama mtu anakwenda kufight na kuwaita watu, bwana tafadhali nyinyi at least mweke tu maji ya kunywa.
Hapa yani unajua hapo hapo ya kwa kitu kingine umenikumbusha,
Eh,
ukiwa na timu ni kitu kimoja, alafu kujua kuiendesha timu pia ni kitu kingine.
eh, ni kitu kingine
Alafu kuchagua watu sahihi. Unajua kuna yule mtu anayefaa kwenye ile eneo, alafu kuna mtu sahihi kwenye hilo eneo.
eh, mm, kwenye hilo eneo. Mm,
Ukija kuangalia kwenye vilabu vingi pia kuna lack of professionalism.
mm.
Yaani kuna baadhi ya vitengo watu labda mimi nafahamiana na fulani aje akae.
Na nikukumbushe tu kuna timu haina CEO na inacheza ligi kuu Tanzania bara.
Sasa utakuja kujiuliza wana survive vipi?
Kwa hiyo wakati unaona ligi yetu hii imekuwa ushindani ni mkubwa, lakini nyuma yake pengine kama haya mambo yangekuwa yamerekebishika tungekuwa kwenye hatua kubwa kuliko ambayo sasa tunaona ipo.
Kuna mapungufu mengi sana kwenye vilabu vingi sana. Nafikiri kazi ya football economy, my brother Biko Skanda anaifanya sana, anatoaga madarasa mazuri, lakini kuna baadhi ya watu huwa hawamuelewi.
Yes.
Unajua sisi tupo kwenye jamii ambayo mtu ukimwambia ukweli anahisi unamchukia. Kubwa sana kwa bodi ya ligi pamoja na TFF wanafanya kazi nzuri sana. Nikizungumza bodi ya ligi unamzungumzia my brother Karim Boimanda, TFF pale anamkuta Clifford Mario Ndimbo. Kabla ya ligi kuanza waliweka semina ya wanahabari wote. Walituita wanahabari wakatufundisha vitu vingi sana.
Vitu vingi sana, yes.
Namna story ipi iende, una balance vipi story, unatafuta vipi story, source unamtengeneza. Yaani vitu vingi sana walitu brush, walituweka sawa, kwa sababu sisi ndo watu ambao tunaweza kupotosha jamii, lakini sisi wae ambao tunaweza kuiweka jamii katika njia sawa.
Au ukiweka katika njia sawa.
So wao wenyewe wakaona okay, hawa watu wameenda shule, wamekaa darasani, wamesoma, lakini bado kuna namna, yani kuna sababu inabidi tuwarudishe.
Kuna namna semina inabidi ifanyike.
So mimi naamini hata kwenye hivi vilabu, okay, klabu unakosaje labda mdhamini wa maji? Hata ukikosa mdhamini wa maji kweli kununua inakuwa ni tabu, mnaenda kuchota maji ya bombani. Kwa hiyo hiyo ni kitu ambacho mtu ukijichukulia kwenye udogo
Afu nataka huyo akapambane kwa jasho na damu akupe alama 3.
inakuwa ni ngumu sana. Yaani ng'ombe ambaye unamlisha mara moja kwa siku na mtu ambaye ng'ombe wake anamlisha mara tatu kwa siku hawezi akatoa maziwa sawa.
Hiyo ngumu sana. Tofauti. Hata tukimuuza kesho inakuwa tofauti.
Yaani hawawezi wakawa sawa kwa chochote.
Sawa, ni namna ambavyo tunaiangalia kwa karibu ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Wakati imekwenda mapumziko, watu tunafurahia ndani ya pitch, teams zinatoa ushindani, lakini pia tukijaribu kuangalia namna ambavyo teams zinakuwa ili kuhakikisha kwamba hii nafasi ya sita ya ubora wa ligi ambayo tunayo inakuwa ni sahihi na ina haki ndani yake. Na baadhi ya mambo yakiboreshwa kama hivyo, basi huenda ligi yetu inaweza kuwa mbali zaidi kuliko hapa ambapo tumekuwa kwa namna ambavyo tumekuwa tukiendelea katika msimamo ule wa ligi bora barani Afrika. Tukiachana na taarifa hiyo, tunalo jambo lingine pia la kujadili katika ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Tumeshuhudia pengine kumekuwa na vice versa hivi kati ya msimu huu na msimu jana. Baadhi ya wachezaji ambao walikuwa wameng'ara sana msimu uliopita, msimu huu pia hawaoni. Kwa mfano leo hii ukimuuliza mtu yuko wapi Waziri Junior Shentembo, hawezi kukuambia alipo, na sio kwa sababu hawajui yupo kwenye ligi, lakini hawamuoni akifanya kile ambacho alikifanya msimu uliopita. Leo hii ukimuuliza mtu, baadhi ya wachezaji hawaonekani kabisa wakifanya jitihada kubwa ambazo walizifanya kwenye msimu uliopita. Hebu hii nini kinasababisha wachezaji hawa kushindwa kudumu kwenye ubora kwa muda mrefu? Na hii naona mara nyingi sana ni wachezaji hasa hasa wa ligi zetu huku. Wenzetu mbele anaweza kumaintain hiyo status miaka 5, 10, anaweza kukaa kwenye ubora kwa muda wote. Hii huku kwetu huwa inasababishwa na nini zaidi kiasi kwamba mchezaji anakuwa one season wonder, msimu huu anawaka, msimu unaokuja kapotea?
Roberto Carlos aliwahi kusema ili mchezaji uwe bora kwa muda mrefu, basi inabidi ufanye vitu vingi ambavyo huvipendi.
Yes.
Yaani ili uwe bora kwa muda mrefu, fanya vitu vingi ambavyo yani wewe huvipendi kuvifanya, lakini inabidi uvifanye kwa ajili ya wewe kuwa bora kwa muda mrefu, kwa sababu tunajua maisha ya mchezaji ni ya kila siku.
Kufanya kuwa bora. Yeah.
Yaani mchezaji mazoezini kila siku, training session ni za kila siku, kuna kupumzika hivyo, lakini maisha ya mchezaji ni ya kila siku. Yaani sio kwamba labda wiki hii unaenda unakaa off wiki moja, ni kila siku.
Kila siku.
Na tukija kuangalia rekodi za wachezaji wengi duniani ambao wamekaa kwenye ubora wao muda mrefu, stori zao ukiangalia unaweza usizielewe.
Kwa muda mrefu.
Kwa mfano Patrice Evra aliwahi kusema Cristiano Ronaldo akikualika nyumbani kwake usiende. Kwa sababu yeye alialikwa na alichokutana nacho hatamani mtu mwingine akikuta.
Sanga.
Anasema baada ya Ronaldo kunipa mwaliko mimi kwenda nyumbani kwake, nikajiandaa. Kwanza nyumbani kwangu sikula, kwa sababu najua Ronaldo kanialika nyumbani kwake. Kwa hiyo nitakachoenda kukutana nacho kule, yani unajua kuna mtu akikupa mwaliko tayari kuna imagination unajiwekea kichwani kwamba kuna draft nitakutana nalo, nyama choma, sijui nyama nini, yani kuna vitu vingi utakutana navyo.
Ni chakula.
Lakini Patrice Evra alisema ile ni tofauti. Kwa nini? Anasema nafika kwenye friji la Cristiano Ronaldo, anafungua nakuta kuna mboga za majani, matunda na maji pekee.
Peke yake.
Hilo ni friji la Cristiano Ronaldo. Yani kuna mboga za majani, matunda na maji basi.
Una maji pekee.
Ndio vipo kwenye friji yake, ndio vimejaza friji. Hebu tuwaulize wachezaji wetu hapa, kwenye mafriji yao wamejaza nini?
Vitu vingi.
Yani tuanzie tu hapo kwenye mafriji yao wamejaza nini? Wanamzungumzia Cristiano Ronaldo ambaye hizi soda soda hizi hanywi kabisa.
Hanywi kabisa.
Tumia maji.
Yeye anatumia maji tu. Hata kuna baadhi ya press alienda akikuta soda sijui bia anazitoa anaziweka pembeni kwa sababu vitu ambavyo yeye havitumii. Lakini ni vitu vingi sana. Unajua mchezaji kubaki kwenye ubora, kwanza yeye mwenyewe ajitambue.
Mm.
Yaani jijue kwamba mimi ni mchezaji, hii ni career yangu, nataka kufika wapi. Kuna wachezaji wengi sana wazawa. Mimi sana sana napenda kuzungumzia wazawa kwa sababu pia hata wakifanya vizuri waga wanawapaga maua yao.
Mm. Mm.
Ukija kuangalia wachezaji wengi sana wazawa walipotea mapema kwa sababu hawakuziheshimu career zao.
Mm.
Yaani hawakuheshimu kile ambacho kiliwafanya waache usingizi asubuhi waende mazoezi. Yaani kuna muda wakaanza kuleta mazoea na mpira.
Na mpira, yes.
Na siku zote ukianza kuleta mazoea na kazi yoyote ile unayoifanya, maana yake hautoifanya kwenye ubora wako.
Wala unaharibu, lazima upoteze. Mm. Mm.
Na msimu huu nafikiri moja kati ya mchezaji ambaye anazungumziwa sana kiwango chake kushuka ni Stefan Aziz Ki.
Aziz Ki, yes.
Lakini ukija kuangalia picha nyingi zinazosambaza Aziz Ki anaonekana yuko sehemu za bata sana.
Ah, na watu bana, watu wanatunza risiti.
Watu receipt wanazitunza. Alafu ukija kuangalia zile picha nyingi, kwa hiyo okay, tunaweza kusema moja kwa moja kile ambacho labda unajua hukatazi mchezaji kujienjoy.
Mm.
Ya, kuna yale mapumziko labda ya siku moja, siku mbili, lakini akizidi pia inakuwa ni changamoto.
Mm. Mm.
Wachezaji wengi wa Brazil wameshindwa kubaki kwenye ubora wao kwa muda mrefu kwa sababu ya starehe.
Ubora kwa muda mrefu kwa sababu ya hayo mambo, starehe.
Ronaldinho Gaucho, muangalie Robinho, muangalie even Neymar mwenyewe, japokuwa na injury lakini ni mtu wa scenario hizo.
Mm. Starehe sana.
Kwa hiyo yani utakuja kuangalia wachezaji wengi ambao walikuwa na tabia hizi za starehe na nini na nini, walikuwa hawajaweza kumaintain viwango vyao kwa muda mrefu. Football inahitaji nidhamu, mazoezi uyaheshimu, lakini pia mentality uwe vizuri, kwa sababu yes, kuna baadhi ya wachezaji viwango vimeshuka kwa ajili ya mentality na nini.
Mm. Yes.
Pia kuna swala hapo umeuliza kwa nini labda wachezaji wetu wa sana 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 huku bara la Afrika hasa Tanzania hawawezi kukaa kwenye ubora kwa muda mrefu.
Mm. Mm. Ubora kwa muda mrefu.
Kitu
Na ukikaa tu kwenye ubora kwa muda mrefu anaanza maneno.
watu wanaulizana
Watu wanaulizana huyu vipi hachoki?
hataumia lini?
Hata lini?
Unajua mimi na ndio maana mara zote nasema watu inabidi wamheshimu sana Mohamed Hussein pamoja na Zimbwe. Wale jamaa ni wako bora kwa muda mrefu sana.
Kwa muda mrefu sana.
Yaani mpaka kuna siku mtu unamuuliza Zimbwe, hivi kwa nini wewe huumii?
Mimi.
Unajua ile swali
Of course hii kauli nayo ilimkera hivi karibuni, alibidi azungumze. Sasa alikuwa nzuri.
ile swali kidogo halikuwa zuri. Yaani unamuulizaje mchezaji kwa nini haumii?
Kwa nini uumii?
Kwa hiyo wewe tension yako ni kwamba yeye aumie.
Kwa nini sasa usingemuuliza siri ya wewe kubakia kwenye huo ubora?
Yaani swali zuri lilikuwa ni moja. Kipi kimekufanya au kipi umekifanya unaweza kuwa bora kwa muda mrefu?
Mm. Yes.
Au ipi ni siri ya kuwa bora muda mrefu kuliko kumuuliza mchezaji kwa nini huumii?
Mm. Kwa nini haumii?
Yeah. So mimi naamini kwanza wachezaji wetu wengi hawajakulia kwenye misingi halisi ya football.
Sasa hivi.
Yaani wachezaji wetu wengi wamepita pita huku vichochoroni, huku kona kona, huku mtaani mtaani huku, ameshikwa mkono na mtu labda alikuwa anafahamiana na mtu wa klabu fulani klabu fulani, end of the day anaonekana yupo huku.
Wengi wametokea Ndondo Cup. Mm.
Kwa hiyo ukija kuangalia vijana, kwa nini labda wachezaji wengi wa Europe wanaweza kuwa bora kwa muda mrefu? Kwanza ni misingi. Kuanzia kwenye chakula akiwa mdogo, ile anapokulia kwenye academy, anajua mimi ni mchezaji, natakiwa nile nini, kipi sitakiwi nile, nilale saa ngapi, muda wangu.
Toka akiwa mdogo. Niishi vipi, nilale saa ngapi?
Kwa hiyo ile misingi tu ya kujitunza yeye kama yeye inafanya awe bora muda mrefu.
Mm.
Then ukija kuongezea na knowledge anayopata darasani, anafundishwa na walimu mbalimbali. Leo sijui utafundishwa kupiga cross, kesho utafundishwa kureceive, utafundishwa sijui kuturn, utafundishwa kupiga pasi, utafundishwa kufanya scanning. Kwa hiyo vile vyote ukivichukua, alafu na mchezaji mwenyewe akiwa na nidhamu yake binafsi, typically anaweza kuwa bora.
Mm.
Yaani moja kwa moja anaweza kuwa bora muda mrefu. So mimi naamini yes, kuna njia tunaelekea, japokuwa bado hatujafika na ni ndefu, lakini tutafika.
Mm.
Lakini so far mimi navutiwa sana na viwango vya wachezaji wazawa kwa msimu huu.
Okay.
Na
Basi sawa, wachezaji hawa wazawa pengine pia wamekuwa na kiwango bora sana katika msimu huu. Ndio maana ukienda hata kwenye listi ile orodha ya wafungaji utakuta mzawa ndio ambaye anaongoza, Selemani Mwalimu ambaye anaongoza, lakini pia ndani hapo yupo William Edgar, wapo pia wakina Joshua Ibrahim yule striker jitu la Ken Gold, lakini pia wapo nyota kadhaa.
Ken Gold,
Ukienda kwenye assist pia Faisal Salum yupo, Kihimbwa pia yupo.
Kihimbwa.
Kwa unakuta wachezaji wazawa kwenye msimu huu kidogo wamefanya kitu kikubwa sana katika ligi yetu na kuwaonyesha wengine kwamba wanaweza, na hawa wazawa wamewanyima nafasi kabisa wale wageni ambao walikuja, wale mapro, tukasema huyu anapata nafasi moja kwa moja.
Mimi ndo maana naamini Tokea mwanzoni kulikuwa kuna ile debate kwamba wapunguzwe idadi ya wachezaji wa kigeni ipunguzwe iwe wawe watano.
Wachezaji wapunguze, 12 ni wengi. Mm.
Mimi nikasema binafsi kama ningekuwa kwenye sehemu ya kutoa maamuzi ya moja kwa moja, nisingeweka idadi ya wachezaji wa kigeni.
Mm. Mm.
Kama timu unaweza kusajili wachezaji wa kigeni 12, 25, wewe sajili.
Sajili. Mm.
Kwa sababu wewe unataka timu yako iwe bora, na ninaamini mchezaji bora yoyote lazima atapewa nafasi kwa namna yoyote.
Mm. Mm.
Unajua, tusitake kufungia madhaifu ya wachezaji wetu kwa wachezaji wa kigeni.
Mm. Wa kigeni.
Ibra Baka yuko pale anacheza Yanga.
Mm.
Dickson Job yupo pale anazima vizuri tu.
Anaanza. Mm. Na walikuja pale watu kina Mamadou Doumbia watoka wakashindwa, of course wanafanya kazi yao.
Kina Gift sijui kina nani, watu wameamshwa saa 8 usiku huko wakawapo, lakini Omboi wapo pale wamekiwasha. Kuna Mohamed Hussein, kuna Zimbwe yupo wanazima vizuri, kuna Fei Toto anazima.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mchezaji mzawa, yani kwenye ubora hakuna mgeni, hakuna mzawa.
Mm. Mm.
Mwalimu anaangalia unanipa nini. Yani kama unanipa kitu ambacho mimi kama kocha kinanitosheleza kwenye mahitaji yangu ndani ya kikosi, why nihangaike kumpanga mchezaji mwingine?
Mm. Mm.
Na mwalimu akija yeye na bwana, huyu mchezaji gani? Hayo masuala ya utaifa yanakujaga baadaye. So kuna muda tulitaka tufungie madhaifu wachezaji wetu kwenye wachezaji wazawa.
Mm.
Yani tulitaka tuwape relief. Yani kiwango ndo kimpe mtu nafasi, sio utaifa.
Okay.
Yani kama mtu anakiwasha apewe nafasi, kama akiwashi kwa nini?
Sawa sawa. Mm.
Yani okay, leo unamzuiaje Mavambo kucheza?
Mm.
Leo unamzuiaje Khalid Aucho kucheza?
Kucheza, yes. Yeah.
Kwa hiyo yani Djigui Diarra anamtoaje pale golini kudaka? Kwa hiyo yes, kuna wachezaji wa kigeni wenyewe wanakuja wanasema hapa hata nikimtafuta mzawa hapa kumtoa Aucho kichwa kinakuuma.
Mm. Kinakuuma.
Nikimtafuta mzawa labda sasa hivi wa kubatu na mtu kama Mavambo au Chazi au kichwa kinakuuma.
Mm.
Pale golini Djigui Diarra ukimwangalia. Kwa hiyo mimi naamini hii masuala sijui ya idadi, yes, acha iwe 12 na wakitaka waongeze well and good.
Mm. Mm.
Wachezaji wetu wazao watoke mafichoni, wakaze, football iendelee.
Wafanye kazi.
Yaani wapige kazi.
Okay. Sawa, hiyo namna ambavyo tumekuwa tukizungumza juu ya namna ambavyo viwango vya wachezaji kupanda na kushuka, lakini katika msimu huu wa 2024-25 kumekuwa na ubora mkubwa sana kwa wachezaji wetu wazawa wakionyesha viwango vilivyo bora. Nikukumbushe tu hii ni Sports Recap ya FGA TV na inakujia kupitia udhamini mkubwa wa shule za Fountain Gate ambazo zinapatikana pale Dar es Salaam, Morogoro, Dodoma, Mwanza na pale Babati. Kwa sasa kuna program ya Pre-Form 1 inaendeshwa pia ndani ya shule kupitia shule za Fountain Gate. Kwa hiyo ewe mzazi na mlezi, karibu ndani ya shule za Fountain Gate umfanye mwanao awe na bahati ya kuweza kupata hekima, maarifa, lakini pia na kuweza kukuza kipaji chake. Yes, hivyo ambavyo naweza kuzungumza. Na hiyo sasa inatupa wasaa wa kwenda kimataifa, na huko sasa tunazungumza namna ambavyo Manchester City katika michezo hivi karibuni wamekuwa na matokeo mabaya sana, na miongoni mwa interview ambazo Pep Guardiola alizungumza hivi karibuni, watu wanafananisha msimu jana wakati Man City amepoteza michezo mitatu minne mfululizo, aliulizwa unaiona wapi Man City? Ajibu kwamba Man City ni bingwa bila kusita, na kweli Man City akaenda kwa bingwa. Lakini msimu huu alivyoulizwa baada ya kupata matokeo ambayo si ya kuridhisha kwenye michezo takriban minne mitano hivi mfululizo, alivyoulizwa amejibu kavu kavu, anasema labda ni msimu huu ni nafasi sasa ya meneja mwingine kutoa ubingwa wa EPL. Kwao kama ni muda ambao wanaweza kupumzika pia baada ya kufanya vyema katika misimu takriban yote hivi toka amewasili Manchester City. Unavyotizama Man City, nini tatizo? Ni kukosa baadhi ya wachezaji wao muhimu au ni namna ambavyo nao wamedrop kwenye ubora katika michezo hii mitano minne ya mwisho?
Nafikiri kwanza Man City amekuwa bora kwa muda mrefu sana.
Yes.
Na unajua kuwa bora kwa muda mrefu inakuwa ina cost kubwa sana. Kila mtu anataka apate ubora kupitia wewe pia.
Kupitia wewe ambao uko bora.
Yani kila mtu anataka awaaminishe wengine kwamba huyu mlimshindwa mimi namuweza, huyu mlimshindwa mimi namuweza.
Mm. Mm.
Lakini nafikiri kwa hizi game tatu mfululizo nne ambazo Pep Guardiola amepoteza ni jeuri yake.
Mm.
Unajua Guardiola na Miguel Gamondi ni kama wanafanana kwenye tabia.
Mm.
Ni aina ya makocha ambao kushaurika pia inakuwa ni ngumu.
Ngumu.
Nikikumbuka msimu wa 2021 Chelsea anaenda kuchukua Champions League yake ya pili.
Mm.
Chelsea ule msimu alimfunga Manchester City takriban mara tatu hivi.
Mm.
Walikutana kwenye occasion kama sio 4 5.
Yes.
Alafu mara tatu nzima Man City akakaa ikiwemo na finale yenyewe ya Champions League.
Na finali ya Champions League.
Ukija kuangalia kwenye mechi zote ni kwamba Pep Guardiola hakujifunza.
Mm.
Unacheza na Chelsea, ambayo ipo kwenye back three, alafu katikati unaweka viungo wawili pekee.
Mm. Mm.
Timu yoyote inayocheza na back three, maana yake katikati lazima itakuwa tu ina numerical advantage, ina wachezaji wengi sana ambao wako pale, plus na N'Golo Kante ambaye ni Mr Everywhere, alikuwa anazurura kila eneo la uwanja.
Ina watu wengi, yeah, of course, yeah. Mm. Mm.
Kwa hiyo ilikuwa na advantage nyingine. Kwenye mechi zote Pep Guardiola hakutaka kutafuta solution nzuri ya kwenda kukabiliana na Chelsea. Mwisho wa siku anafungwa 1-0, anafungwa 2-1, Chelsea wanarudi nyuma, shughuli inakuwa inaisha.
Wanazuia.
Ukija kuangalia kwenye mechi zote hizi pia Guardiola ni kama hataki kukubali kwamba hana Rodri kwenye kikosi chake.
Mm.
Yaani ni kama inakuwa ni ngumu yeye kukubali hivyo.
Kukubali.
Ni kama pia hataki kuamini kwamba Gundogan tayari kashaondoka kwenye kikosi chake.
Mm.
Si ndio? Kevin De Bruyne nao ukija kumwangalia bado ni kama hajawa yule.
Mm.
Haaland ni mchezaji ambaye kama huduma nzuri haziendi mbele, huwezi kumuona nini anafanya uwanjani.
Haziendi, huwezi kuona impact yake. Mm.
So mimi naamini tu Guardiola kuna muda inabidi akubali kuwasoma pia na wapinzani wake wanamfundisha nini ndani ya kiwanja. Amekuwa ni kocha ambaye anajiamini kupitiliza. Yes, tunasema ego ni nzuri, lakini kuna muda ego ikizidi na kuja kuwa sasa ni silaha ambayo inakuadhibu wewe mwenyewe.
Mm. Inakuharibu.
Ya kwenye yani bado mimi siamini kwamba Man City hawezi kuwa bingwa msimu huu.
Mm.
Kwa sababu pia hata ukija kuangalia wale title contenders wengine kama Arsenal na Liverpool, au ndio tunaweza kusema direct title contenders, nao wamekuwa hawana matokeo mazuri kwa mfululizo.
Labda Liverpool kidogo ambao amekuwa na ubora.
Yeah. Ancelotti tokea aje kuna kitu anakitengeneza, lakini ukija kumwangalia Arsenal naye ndio hivyo, nchicheme nchicheme, atashinda, atafungwa, atasare, atasare labda hivyo.
Mm. Ah, sana naye. Mm.
Kwa mimi naamini bado kwenye upande wa Manchester City siwezi kumtoa kwenye ubingwa kwa sasa hivi. Lakini nini tatizo? Pep Guardiola inabidi akubali kujifunza pia kutokana na kile ambacho wapinzani huwa wanamletea uwanjani.
Mm.
Yaani ukija kuangalia kwenye hizi game Guardiola amekuja kufungwa kwenye details ndogo ndogo. Angalia mchezo wa mwisho dhidi ya Sporting CP, ya Sporting Lisbon, anakuja kupoteza, anakuja kufungwa chuma 4-1, magoli mawili ya penalty.
Yes.
Lakini hebu angalia scenario za penalty zilivyotokea. Man City wako wachache kwenye box, inabidi wacheze tough kidogo, wachezaji wanaanguka, inakuwa ni penalty. Magoli mawili kwenye counter play. Kwa sababu gani? Katikati tena kashapoteza ule umiliki wa kwenye midfield, kwa hiyo wapinzani huwa wanapita pale katikati. So mimi naamini Guardiola akiamua kutuliza vizuri kwanza akili yake, then akarudi drawing board, tunaweza tukaona Man City ambayo imebadilika.
Na kaiseti vizuri timu yake. Mm.
Bado ina wachezaji wengi sana ambao wanaweza wakakuadhibu muda wote, lakini timu kama timu ni kama sasa kuna rhythm fulani imepotea.
Mm. Mm. Basi sawa, timu kama timu kuna namna ambavyo imepoteza ile rhythm yake ya kuendelea kucheza katika ubora mkubwa. Hawa ni Manchester City ambao pia wamekuwa na wakati mgumu sana katika michezo ya hivi karibuni wakiweza kupoteza, na sio kawaida kwa Pep Guardiola kuruhusu kupoteza michezo takriban minne mfululizo, sio kawaida hata kidogo. Hata yeye binafsi anaweza kuona kwamba ni kitu kigumu sana ambacho anakipitia. Kufika hapa tunafika tamati ya Sports Recap katika siku hii ya leo. Mimi ni kushukuru wewe ambaye umekuwa bora wakati wote ukituunga mkono kwa kuendelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii huko Instagram FG_TV, lakini pia umekuwa mzuri kwa kuendelea kupata matukio baada ya kusubscribe katika YouTube channel yetu ya FGA TV, ili uendelee kupata matukio mbalimbali. Niseme endelea kutuunga mkono. Mimi ni Kiefu Benedicto, mwenzangu alikuwa ni Mohamed Kisebengo. Bye bye.